Amini kwamba nilishamwombea laana Chama, na Chama mwaka huu atakuwa kule kwa wafuga vyura. Chama atakuwa anahangaika tu kwa sababu nimemwombea laana. Mimi Mr. Manguruwe ni mfugaji wa nguruwe ambaye pia vile vile ninajua kuomba kama nilivyofanya maombi yangu ili Shisha aweze kuachika, pia niweza kuomba Clatous Chama akienda kule kwa wafuga vyura asifanye vizuri. Hata hivyo nadhani mmeona alivyoenda South Africa, mmeona amefanya nini? Chama ameenda South Africa amefanya
Ameenda South Africa anagongesha mwamba kule.
Sasa hajafanya kitu. Hajafanya kitu chochote cha maana kwa sababu mwisho wa siku wamekuja hapa Dar es Salaam wanalia, hawana furaha yoyote Yanga. Lakini wamemchukua yule mtu kwa hila. Mimi naamini kwamba Yanga walimchukua yule mtu kwa hila na walimchukua Chama, lengo lilikuwa ni kuniumiza mimi. Kwa mimi nilikuwa ndio mshabiki namba moja wa nini wa Clatous Chama. Ndio maana siku Chama ameondoka nililia sana, lakini mwisho wa siku kwa hasira tu nikachukua nguruwe yote ambayo nilikuwa nimemwahidi, nikawasafirisha kwa kutumia gari yangu aina ya Range Rover Sport mpaka kule Arusha, katika mtaa ambao una mashabiki wengi wa Simba, tukawachinja wale nguruwe, tukala supu, tukaenjoy.
Ngoja kwanza, ngoja. Yaani kwa kwamba story ya Chama na Mr. Manguruwe imeisha.
Ishaisha na hakuna siku nitamwombea mema Chama. Mimi siku zote namwombea mabaya Chama. Siwezi kumfanya chochote zaidi ya kumwombea mabaya.
Mr. Manguruwe, tunaona sio Chama peke yake mchezaji ambaye ulikuwa na mapenzi naye. Umeshamzungumzia Chama. Kuna mtu anaitwa Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Kibu Dennis.
Kibu katoweka kwenye kambi ya Simba na ulimpa nguruwe pia. Ili unalisemeje?
Kibu Dennis kaninyanyasa. Kibu Dennis ameninyanyasa mimi Mr. Manguruwe. Kibu Dennis ameninyanyasa kwa sababu pia nilikuwa namkubali sana. Pia nilimwahidi nguruwe na ingawaje hakuja kuwachukua wale nguruwe, nao nitawaleta Dar es Salaam siku ya Simba Day, tutachinja wale nguruwe wa Kibu Dennis kwa sababu Kibu Dennis amekuwa na nyodo. Kibu Dennis amekuwa na nyodo, amekuwa ni mtu ambaye anajibedua, ametafuna pesa zetu sisi wana Simba. Baada ya hapo ameenda ughaibuni kula raha na watoto wa kike. Sasa Kibu Dennis wale nguruwe wake wote kuanzia sasa hivi nafuta. Simpe tena wale nguruwe, hata kija sasa hivi sitampatia wale nguruwe. Tunachinja Dar es Salaam siku ya Simba Day pale kwa Mkapa, tunakula supu na washabiki wote ambao wanakula mdudu. Jamani, wanaokula mdudu, mimi Mr. Manguruwe nimetangaza muje kula nguruwe, muje kula nyama ya nguruwe pale kwa Mkapa, tutakula supu siku ya Simba Day. Mimi ndio Mr. Manguruwe, nachinja nguruwe wanne ambao walikuwa wa Kibu Dennis, tunakula supu. Mimi ndio Mr. Manguruwe, siku ya Simba Day tunakula supu.
Kibu mwenyewe. Okay.
Ikatokea Kibu saizi baada ya kuona hichi ambacho anakizungumza akakuomba radhi na akarejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nguruwe wake utaendelea kuwabakiza huko kwenye mabanda Dodoma?
Mimi nasema hivi, mimi Mr. Manguruwe, Kibu Dennis na Chama sitawasamehe ala ni hala, sitawasamehe mpaka siku ya mwisho wa dunia, sitawasamehe kamwe. Na Kibu Dennis na Chama wasije na kwa msiba wangu, kwa sababu mimi sasa hivi tayari nimeshakuwa star. Wasije kwa msiba wangu, wakija mimi Kibu Dennis na Chama, mimi nitatoa harufu mbaya.
Okay. Tukielekea kwenye Simba Day yenyewe sasa, tunaona jezi za Simba zilivyotoka, japo tulizungumza lakini kwa faida ya vyombo vingine. Jezi za Simba zimetoka, ukaonekanika neno sanda limekukera sana kiasi ambacho ukasema utashangilia Simba kinafiki kwa msimu mzima. Umebadili mawazo, bado uko na msimamo huo huo, na kwenye Simba Day utakwenda ama uendi?
Kwanza kabisa nimeamua kununua jezi ya Yanga. Mimi ni mwana Simba kulialia, ni mwana Simba kindakindaki, mimi ndio shabiki namba moja wa Simba dunia nzima, lakini nimeamua kununua jezi ya Yanga kwa sababu nimeona ule uzi wao ni mzuri. Uzi wa Simba ulikuwa ni mzuri sana, niliupitisha. Changamoto ni ile neno S. Ile neno S limenichanganya.
S ndio nini S?
Ile limeandikwa S S A N D.
Kirefu chake ni nini?
Nadhani ni Sado.
Hapana, kirefu chake ni nini?
Ni jina fulani la kilana laana ambayo mimi wakati nimesoma seminari na mimi ni mtu wa kiroho sana, mimi ni mlokole. Tayari niligundua Kwamba neno lile ambalo limeandikwa kifuani mwa jezi ya Simba, niligundua kwamba hilo ni neno la laana, nikajua kwamba hili neno la kutufukia, hilo ni neno ambalo kwenye ulimwengu wa kiroho maana yake Simba imefariki dunia. Na ndio maana nikasema kuanzia siku hiyo wametoa jezi za Simba zenye neno ambalo lina laana hapa katikati, nikasema kwamba nitakuwa shabiki wa kinafiki kwa muda wa mwaka mzima. Na ndio maana nimenunua steam, nimenunua t-shirt, nimenunua ile nguo ya wale wafuga vyura, ile kuna ile nguo ya wafuga vyura, ile jezi. Nimeamua kununua ile jezi. Mimi sasa Manguruwe navaa jezi ya Yanga mwaka mzima, na nitakuwa naenda kwa Mkapa, hakuna mtu yoyote kunifanya kitu, nitakuwa na bodyguard wengi. Na kilichonifurahisha sana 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 ni kitendo cha Mwarabu Fighter ambaye anafanya kazi kwa nabii kiboko ya wachawi. Yule Mwarabu Fighter sasa hivi nimejua hana kazi. Mwarabu Fighter, kuanzia leo ninakutaka Mwarabu Fighter uweze kuwa bodyguard wangu, ili kila siku nikienda kwa Mkapa nikiwa shabiki namba 1 wa Simba, lakini nimevaa t-shirt ya Yanga, hakuna mtu akunifanyia fujo kwa sababu nitakuwa na Mwarabu Fighter. Mimi ndio Mr. Manguruwe.
Ulisema utafika Dar, utaonana na Muliro kwa ajili ya kuboresha ulinzi. Umeonana?
Mimi naamini katika kuwapatia vijana ajira ambao hawana ajira rasmi. Kuna baadhi ya vijana ni mabodyguard, kuna baadhi ya vijana wana manguvu yao. Wale vijana naamini kwamba nikiwapatia kazi ya kufanya ulinzi watanifaa sana.
Kwa hiyo tutegemee hata kwenye siku ya Simba Day utakwenda na jezi ya Yanga kwenye onesho la Simba Day.
Yeah, of course, siku ya Simba Day nitakachokifanya, siku ya Simba Day nitakachofanya, nitaenda pale na jezi ya Yanga, lakini nikiwa na jezi ya Yanga maana yake ni kwamba nitakuwa nashabikia timu ya Simba, lakini wakati huo nimevaa jezi ya Yanga, kwa sababu mnafiki mzuri ni yule ambaye amekuonyesha unafiki kiwaziwazi. Mimi nimejitangaza kwamba nitakuwa ni shabiki wa kinafiki. Yaani maana yake lengo ni kwamba nataka nisiteseke, kwamba Simba ikichapwa nisilie. Yaani Simba ikichapwa yaani maana yake Simba ikichapwa mtu ni furahi, Simba ikichapwa ni furahi, kwa sababu ni shabiki wa kinafiki. Lakini mimi ndio shabiki namba 1 wa Simba Tanzania nzima na dunia nzima, ila kilichonikera ni jezi ilivyokuja imeandikwa lile neno la Sanda.
Sawa sawa. Bwana sisi Mr. Manguruwe tunakushukuru sana.
Nakushukuru sana, lakini niwaambie Watanzania waje Dodoma waone ninachokifanya, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba mimi ni chizi chizi, na ndio maana nisema kwamba katika yale maneno ambayo watu wamekuwa wakisema kwenye mtandao kwamba nimeongea ovyo, ndio maana nikasema Ali Kamwe mimi niko tayari avunje mkataba kule, nilipe pesa kule kwa wafuga wale wa vyura, alafu mwisho wa siku Ali Kamwe hajafanya kazi kwangu ya kuzungumza, ili kuanzia muda huo nisizungumze tena, muda wote nishinde shambani kwangu kwenye shamba la nguruwe, shamba la ufugaji wa nguruwe kubwa kuliko yote duniani ambao liko pale Zamahero Bahi Dodoma.